إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. Ni kwamba Uislamu umemjalia huyu mwanadamu hakuamrishwa kukifanya kile ambacho hakiwezekani, hakuamrishwa kukifanya kile ambacho hakina uwezekano ndani yake. Walladhina la yaqdiruna ala siyam, shekhe au wanasheria wakatupa mifano, na miongoni mwa watu ambao wanahesabika wamekosa sharti hili ni ashaikhul kabir, ni mtu mzima. Mtu mzima, umri umeenda, huyu ni miongoni mwa watu ambao sheria inawazingatia hawawezi kuhimili saumu. Walmaridhu alladhi la yurja buruhu, na mgonjwa ambaye hapatarajiwi kupona. Kuna maradhi ambayo mtu anaweza akakadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atuepushe maradhi hayo. Madaktari wakathibitisha kutokana na uzoefu wao, kutokana na khibra yao, wakathibitisha kwamba maradhi haya hayana tiba, maradhi haya kupona kwake hakuna asilimia za kupona. Kwa hiyo mtu mwenye maradhi mfano wa hayo, mtu huyu anahesabika ni miongoni mwa watu ambao sheria inawaambia saumu, kufunga kwao sio wajibu. Baadhi wao wameelekezwa vitu vya kuvifanya ambavyo tutaendelea tutavitaja huko mbele katika mwendelezo wa semina zetu. Hilo ni sharti la kwanza. Sharti la pili, ili mtu awajibikiwe na saumu lazima sharti hili liwepo, al-iqama, ni awe mkazi, kwa maana ya kuwa asiwe safarini, asiwe safarini. Atakapokuwa tu safarini, saumu kwake si wajibu, lakini anaruhusiwa kufunga, lakini si kwa maana ya nini, ya wajibu. Kwa lugha ya kawaida ni nini? Kwamba mtu huyo anaruhusiwa kula, anaruhusiwa kula na kuja kulipa baadaye. Kwa kipindi kile yuko katika safari, saumu si wajibu kwake. Al-iqama ni kinyume cha safari. Maana yake nini? Ni kwamba lazima huyo mfungaji ili awajibikiwe na saumu, lazima asiwe safarini, safari ambayo inaruhusiwa ndani yake kupunguza swala. Na safari inayokusudiwa hapa ni safari ambayo ndani yake panaruhusika kupunguza sala, na safari hii haina idadi ya kilomita kama tunavyozoea. Safari hii wanaochuoni wakatofautiana, wapo waliosema ni kilomita 85, wapo waliosema hapana. Kwa hiyo ni jambo ambalo wanaochuoni wametofautiana. Wengine kama Ibn Taymiyyah rahimahullah, yeye akasema safari ambayo anaruhusiwa mtu kupunguza sala, urefu wake safari hiyo inarejeshwa kwa watu wa eneo husika. Ni wakati gani mtu, ni umbali gani akisafiri kwa watu wa eneo husika, wao wanamzingatia kwamba yuko safarini. Kwa hiyo hili limerejeshwa. Mfano sisi watu wa Dar es Salaam, ni kitambo gani ambacho mtu akisafiri anahesabika kuwa yuko safarini? Mfano leo Kibaha hapa, kutoka hapa Chang'ombe mpaka Kibaha, kwa sisi watu wa Dar es Salaam si safari, sio safari. Kwenda Mlandizi si safari. Mtu atakwambia nimeenda Bagamoyo mara moja, yani sio nini, sio safari, yani mpaka mtu akashtuka. Lakini kwa mazingira ya vijijini, umbali wa kilomita 60, 70, 100 ni safari ndefu sana.
Ni safari ndefu sana, hasa mtu akiwa anatumia nyenzo ambazo ni duni. Huyu mtu hata kuhimili saumu kwake itakuwa ngumu. Mtu ambaye labda anaenda sehemu anatembea kilomita 100 kwa mguu, ni safari ndefu sana. Kwa hiyo nataka kuleta picha kwamba swali linaweza likaja, ni kilomita ngapi ambazo mtu ataruhusiwa kupunguza sala? Jawabu ni kama ifuatavyo. Hili linarejeshwa kwa watu wa eneo husika, ni umbali gani wao ndo wanazingatia kwamba hii ni safari, na umbali gani kwao hawazingatii kuwa ni safari. Kwa hiyo sharti la pili ni al-iqama. Ili mtu awajibikiwe na saumu lazima asiwe safarini, awe mjini kwake. Sharti la tatu ni albulugh. Ili mtu awajibikiwe na saumu lazima awe ni baligh tayari. Kama ni mwanamke awe ni baligha tayari, ameshaingia kwenye utu uzima, ameshaingia kwenye utu uzima. Ndugu zanguni, atakapoingia mtu katika utu uzima, saumu inamuwajibikia sawa sawa, awe ni mwanamume au awe mwanamke. Na sisi tunavyofahamu katika sheria, mtu atakapoingia, atakapokuwa ni baligh tayari mtu huyu anaanza kulazimikiwa na sheria, anaitwa ni mukallaf. Katika lugha ya sheria anaitwa ni mukallaf kwa maana ya kuwa mlazimikwa wa sheria, mlazimikwa wa sheria. Kwa maana yake nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Kalamu imenyenyuliwa kwa watu watatu. Watu watatu wamenyenyuliwa kalamu. Maana yake si kwamba kalamu ilikuwa chini alafu ikanyenyuliwa, da. Maana yake ni kwamba hawaandikiwi, hawapatilizwi kwa yale wayafanyayo, hawaandikiwi dhambi. Mtu wa kwanza Mtume akasema mtoto. Mtoto haandikiwi dhambi mpaka atakapoingia katika utu uzima, na tutaona insha Allah ni zipi alama ambazo zitatufanya sisi kujua kama ni mama wewe au ni bibi, ni babu, una mjukuu, una mtoto, ni umri gani au ni alama zipi ukiziona kwa mtoto unajua tayari huyu swaumu ni wajibu kwake, na ninatakiwa mimi nihakikishe huyu mtoto anafunga, kwa sababu hili ni katika mambo ambayo yanapelekea wazazi wanaacha majukumu yao kwa kutojua kwamba huyu mtoto anawajibikiwa au hawajibikiwi. Mtoto ana miaka 15 mathalan, mtu anakwambia ndo anaanza kujifunza kufunga saizi, ndo sasa hivi namsimamia walau saa 7. Miaka 15 huyu mtoto saumu ni wajibu kwake, ni wajibu kwake, kwa sababu katika alama za kubaligh ni kufikisha miaka 15, kufikisha miaka 15. Kwa hiyo sharti la tatu katika masharti ili mtu awajibikiwe saumu ya Ramadhani iwe ni wajibu kwake ni kufikia utu uzima. Wanasheria wanatuambia alamatun walilbulughi alamatun, na kufikia utu uzima kuna alama za kuonesha kwamba mtu huyu tayari amebaleghe. Alama hizo zikagawanyika katika vigawanyo viwili. Alama za kubaleghe zikagawanyika katika vigawanyo viwili. Kuna alama ambazo wanashirikiana katika hizo alama, wanashare katika hizo alama wanamume na wanawake, yaani kwamba zipo kwa mtoto wa kiume na zinaweza zikamtokea mtoto wa kike, na kuna alama ambazo zinamuhusu mtoto wa kike peke yake. Alama miongoni mwa alama ambazo wanashirikiana wanawake na wanamume, ya kwanza kabisa bulughu, ni kufikia huyo mtoto sinna 15 sana, kufikia miaka 15, umri wake kufikia miaka 15. Hii ni alama ya kwanza. Hii inakuwa kwa mwanamke na kwa mwanamume. Kwa una binti yako, una kijana wako amefikisha miaka 15, tayari huyu saumu ni wajibu kwake, tayari mtu mzima. Alama ya pili ni nabtu sha'ri al'ana, wa huwa qaulu al-jumhur.
Ni kuota nywele za sehemu za siri. Una kijana wako, una binti yako, utakapomuona tayari ameanza kuota nywele za sehemu za siri, huyu saumu kwake ni nini? Ni wajibu, anatakiwa afunge huyu na umsimamie, uhakikishe. Tatu, alinzal ni kumuona binti yako au kijana wako tayari anaanza kujiotea, anaanza kujiotea, sawaun fil yaqdha, sawa sawa akawa anajiotea akiwa macho au usingizini, au usingizini kwa matamanio. Huyu mtoto anahukumiwa tayari ni mtu mzima. Utakapomwona kijana wako amefikia katika hatua hiyo, anahukumiwa tayari ni mtu mzima. Kwa hiyo yale yote ya wajibu kwake unatakiwa wewe uyasimamie na uhakiki anayatekeleza. Kinyume chake bado yuko kwako na hayatekelezi hayo, fahamu atakuwa amekuingiza katika mtihani ulio mkubwa. Alama ambayo ni maalumu kwa wanawake tu, hii haipo kwa wanaume, nayo ni alhaid. Utakapomwona binti yako tayari anaanza kuingia katika ada yake ya mwezi, fahamu ni moja kati ya alama za kuonesha binti huyo tayari ni mtu mzima. Na hii alama hii ambayo ni maalum kwa wanawake, wanawachuoni ndio wanaitumia sana kuonesha kwamba mwanamke au binti tayari kashaingia katika utu uzima. Na hata katika mazingira yetu ya sasa hivi sasa alama zote hazizingatiwi. Binti na mabinti wengi wanazingatiwa kwa alama hii. Kwa muktadha huo, ikiwa binti anaweza akawa hakufikisha miaka 15, lakini kama tunavyofahamu katika sheria, binti anaweza kuanza kuingia katika siku zake kuanzia umri wa miaka 9. Kuanzia umri wa miaka 9 tayari huu ni mtu mzima. Hivyo tunaweza tukasema mwanamke anawahi kuingia kwenye taklifu kabla ya mwanamume, na hii ni kulingana na maumbile yao. Mwanamke anawahi kuingia katika kulazimikwa na sheria kabla ya mwanamume. Kuoneza ukawa na watoto wawili, mmoja wa kiume mmoja wa kike. Huyu wa kiume akawa amemzidi umri huyu wa kiume, wa kiume akawa amemzidi umri mtoto wa kike, lakini mmoja pale akawa mtu mzima, mwingine akawa bado mtoto, mwingine akawa bado mtoto. Na haya yapo na tunaelezana kwa sababu ndo uhalisia. Tusije mtoto ana miaka 10 na kashaanza kuingia kwenye ada zake, wewe unasema ndo ana miaka 10 kwanza hawezi saumu huyu, hawezi saumu, hawezi kadha. Tahadharini ndugu zanguni, sisi kama wazazi, kina baba, kina mama, kina bibi, walezi wayazingatie haya. Ndo anasema na hizi alama ni mara nyingi ndo zatumika, lakini mwanamke anaweza kuingia katika ada yake kabla hata ya kufikisha miaka 15, kabla hata ya kufikisha miaka 15, kama Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, yeye aliwahi kuanza kuingia kwenye ada zake, na hili ni maarufu kwenu. Mpaka hapa tunakuwa tumemaliza masharti ya kuwajibikiwa saumu. Ni matatu tu. Ili saumu iwe ni wajibu kwa mtu, lazima kwanza, moja, awe na uwezo; mbili, awe mkazi; tatu, awe mtu mzima, yani ameshabale. Kinyume chake, mtu akawa amebale, akawa ni mkazi lakini hana uwezo, saumu sio wajibu kwake. Akawa ana uwezo lakini si mkazi, saumu sio wajibu kwake. Akawa ni mkazi, ana uwezo lakini si bale, saumu sio wajibu kwake. Huyu anapewa mazoezi, anapewa mazoezi. Ndio maana leo tunaona vitoto vidogo kama binti yule au kijana yule, utaona wanafanya nini? Wanafundishwa na wanafunga. Mwingine anaweza kamaliza mwezi mzima, mtoto wa miaka 7, 8. Hii ni nini? Mazoezi kwake, na thawabu anazipata mzazi, anazipata mzazi.
Yule mtoto saumu yake akifunga inasihi, saumu ya mtoto inasihi, thawabu anazipata mzazi wake. Naam. Baada ya kuwa tumemaliza masharti ya saumu, ndugu zanguni, tunaingia kwenye kipengele kingine ambacho ni kipengele cha nne kwa mujibu wa cha tano. Baada ya kuwa tumeona historia ya saumu, tukaona nguzo za saumu, tukaona masharti ya kusihi saumu, tukaona pia masharti ya kuwajibika saumu. Hivi sasa tunaingia kwenye mambo ambayo ni wajibu, mambo ambayo ni wajibu katika saumu, ambao kwa lugha ya kisheria yanaitwa wajibatu siyam, nyajibu za saumu, nyajibu za saumu, mambo ambayo ni wajibu mtu akiwa amefunga lazima ayatekeleze. Kinyume chake, ikiwa hakuyatekeleza, saumu yake inakuwa ni yenye kuharibika, saumu yake inakuwa si yenye kukubalika. Ndugu zanguni, kama tulivyoona nini maana ya nguzo, tukaona nini maana ya sharti, ni vema pia tukaona tunaposema wajibu maana yake nini. Tukisema hili jambo ni wajibu, maana yake nini? Neno wajibu katika lugha ya Kiarabu ni athabit, ni kitu kilichothibiti, ni kitu kilichothibiti. Lakini tukija kwa wanasheria, na ndio lengo letu, si lugha ya Kiarabu, sisi lengo letu ni yale yaliyoamrishwa, ni yale yaliyoamrishwa kwa sura ya kulazimishwa kufanywa. Ni kila kitu ambacho kimeamrishwa kwa namna ya kumtaka lazima mtu akifanye. Hii ndiyo nini? Ndiyo wajibu. Lakini kinyume cha wajibu ni nini? As-sunna. Ni kitu ambacho kimeamrishwa lakini si kwa njia ya kufanya nini, au katika sura ya kumlazimisha mtu kukifanya. Mfano, tahiyatul masjid ni nini? Ni sunna. Lakini je, ilivyoamrishwa tahiyatul masjid ni lazima mtu afanye? Sio lazima, lakini ni sunnatu muakkada iliyokokotezwa. Saumu za Jumatatu na Alhamis zipo katika sheria, zimeamrishwa hazijaamrishwa? Zimeamrishwa. Lakini kuamrishwa kwake, je, ni kwa namna kwamba lazima mtu afanye? Hapana. Hivyo katika saumu pia kuna mambo ambayo yameamrishwa, mfungaji anatakiwa kuyafanya, lakini kuamrishwa kwake kunamtaka lazima alazimiane hayo mambo, alazimiane na hayo mambo. Lakini kuna mambo ambayo yameamrishwa lakini hajatakwa, lakini si kwa sura eti lazima ayafanye. Akiyafanya anaongeza pointi katika saumu zake. La kwanza katika hayo mambo ambayo ni wajibu katika nyajibu za saumu, ndugu zanguni, ni ujubu tahari ru'yatil hilal wujuban kifaiya. Ni lazima kutafuta kuonekanwa kwa mwezi. Ni lazima kwa saumu hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, miongoni mwa mambo ambayo ni wajibu ni kutafuta tahari ru'yati alhilal, kutafuta mwandamo wa mwezi, kutafuta mwandamo wa mwezi. Lakini uwajibu huu tu ndani yake una nukta muhimu, si kwa kila mmoja, ni wajibu wa kujitosheleza. Ina maana wakiona watu fulani katika mji wetu, basi inatosheleza sote. Ndio maana unaweza ukakaa nyumbani kwako ukafungua chombo chako cha habari, ima ni redio, ni simu, ni television, ukaona mwezi umeonekana Mwanza mathalan, mwezi umeonekana Mwanza, wewe unaambiwa unatakiwa ufunge, sio? Kwa sababu Mwanza na Dar es Salaam kitu kimoja, tutatofautiana tu baadhi ya nini, yani madakika machache sana.
Kwa hiyo uwajibu wa hapa si wajibu wa kila mmoja mmoja, ni uwajibu wa kujitosheleza. Mimi na wewe tunatakiwa sote tuhangaike kutafuta mwezi, lakini katika kuhangaika kwetu mwezi unapoandama ni kidogo sana, yaani si kila mmoja anaweza kuona na unachukua muda mchache sana. Kwa hiyo bwana, mimi nimeona mwezi. Hata ilitokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, siku moja yeye na masahaba zake wameamka, wameendeleza saumu, wameendeleza saumu. Tahamaki baada ya dhuhuri huko, wakaja watu kutoka vijijini wakamwambia Mtume, si tumeona mwezi jana, tumeuona mwezi jana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Bilal, kama sijasahau, waamrishe watu wafungue na Idi waswali kesho, na Idi waswali kesho. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana semina ya leo inahitaji tutulize sana vichwa vyetu. Tusipotuliza tutatoka tumechanganikiwa sote hapa, kwa sababu mambo mengine hapa yanahitaji ikhlasi na nia njema, sio ushabiki. Sio nini? Sio ushabiki. Dini haihitaji ushabiki, yani ile kuvutana vutana, watu wanapenda, wanakuambia ni mimi napenda ni vile awa leo awa kesho, yani ile mimi naipenda sana ile. Sasa dini haiko hivyo. Wa ru'yatul hilal hadha mabniyun alaiha siyamu Ramadan wal iftar. Ndugu zanguni, kuonekana kwa mwezi, mwandamo wa mwezi, saumu ya Ramadhani imejengewa juu ya jambo hilo kwamba haitowajibika isipokuwa kwa jambo hilo. Lazima mwandamo wa mwezi uwepo katika mambo ya lazima, lakini pia ni lazima kwa anayetaka kufungua atafute nini? Mwandamo wa mwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea Imamu al-Bukhari, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuandama kwa mwezi na fungueni kwa kuandama kwa mwezi. Fa in ghubbiya alaikum fa akmilu iddata Sha'ban 30, ikiwa mtazibwa, ikiwa mawingu yatakugubikeni ninyi mkashindwa kuona mwezi, wingu au sababu mbalimbali, fa akmilu iddata 30, basi kamilisheni idadi ya mwezi ambao ni masiku 30. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwezi ni siku 29 au 30. Sisi katika Uislamu hatuna 31. Hatuna 31. Sisi katika Uislamu tuna 29 au 30. Hatuna 31 wala 28 katika Uislamu. Sasa katika jambo hili kuna nukta mbalimbali hapa. Hukumu ya kwanza, hukumu maarifati dukhuli Ramadhana ash-shahr bitariqati alhisab. Zama hizi tuko zama za nini? Science na nini? Hivyo hivyo. Zama hizi tuko katika zama za nini? Za utandawazi. Wapo wasomi waliosomea elimu ya anga, wapo waliosomea si mambo gani, si sayari zinafanya nini. Sasa je, sisi Waislamu kutokana na hii teknolojia iliyoko na ulimwengu na maendeleo haya tulionayo, je, sheria inatuambiaje sisi kuingia Ramadhani au kuhukumu kwamba umeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kutumia njia ya mahesabu, kwa kutumia njia ya sayari zinavyoenda? Sheria inasema nini? Kwanza moja, Muislamu unatakiwa uzingatie anna khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, muongozo ulio bora, muongozo ulio bora katika mambo yako yote. Fahamu muongozo bora ni muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Mtume aliposema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekanwa kwa mwezi na fungueni kwa kuonekanwa kwa nini? Kwa mwezi. Amara biruyati la bitariqati alhisab. Mtume sallallahu alaihi wasallama alituamrisha sisi tufunge kwa kuonekanwa mwezi, si kwa njia ya kuhesabu, si kwa njia ya nini? Ya kuhesabu. Ndio maana mnaona kuna kalenda huwa tunazibandika hapa. Zile kalenda zile, kuna wakati mwezi unaandama, kalenda bado inakwambia kesho tarehe 30. Uongo sio kweli jamani, sio kweli? Sisi kuna kalenda zile za zamani zile, watu wanachonga vijibati vile, wanaweka misikitini, kila siku wanakibadilisha, kila siku wanakibadilisha, kila siku wanakibadilisha. Kuna wakati mwezi au mahesabu na kalenda za kawaida zinatuambia kesho tarehe 30, lakini sisi mwezi umeonekana, tunaipiga chini kalenda, tunafanya nini? Tunafata mwandamo wa mwezi. Na hii ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema walaqad ankara ba'du ahli alilm, wamechukia baadhi ya wasomi al'amala bitariqati alhisab, watu kufanyia kazi au kuhesabu mwandamo wao kwa kupitia nini? Mahesabu. Li'annahu laysa madbutan, kwa sababu jambo hili si lenye kudhibitika, jambo hili halijadhibitiwa, kanuni zake bado haziwezi kwenda sawa sawa na mwandamo wa nini? Wa mwezi. Tupo, kwa sababu kuandama kwa mwezi ni katika mambo ya ghaibu. Hatujui mwezi huu utaishia 29 wala mwezi huu utaishia ngapi? 30. Hayo mambo yote anajua nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama ili kuutoa umma wake katika gagaziko akasema fungeni kwa kuonekanwa mwezi na fungueni kwa kuonekanwa mwezi. Mtume akasema katika maneno yake mengine, inna ummatun ummiya, hakika sisi ni umma ambao usiojua. Maana yake nini? La naktubu wala nahsub, kwamba sisi ni ummatun ummiya, hatuandiki, yani hatujui kuandika wala hatujui kufanya nini, kuandika wala kuhesabu, kuandika wala kuhesabu. Na haya si matusi, sio nini, si matusi. Allah ana hikma ya kumleta mtume asiyejua kusoma wala kuandika, ana hikma yake. Mtume anapewa utume hajui kusoma wala kuandika, ilikuwa kuna hikma maalum ili watu wapate washindwe cha kumsemea, kwa sababu lau kama angelikuwa anajua kuandika na kusoma hii Qur'an wangesema kaandika yeye, wangesema kaandika yeye. Lakini hii hikma Allah alipoileta ikawa ni challenge kwa Makuraishi. Huyu bwana hajui kusoma wala kuandika, mbona haya maneno anayoyasema ni maneno yamekaa kisomi sana? Kwa sababu mpaka kuna watu ambao walijaribu kutaka kuleta nini, yani kuiga Qur'an, wakaanza alfil wama adraka malfil, wakitaka kuendeleza haipo, inashindikana. Lakini Qur'ani alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a, inaendelea yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth alhaqatu malhaqa wama adraka malhaqa kadhaba thamudu wa adun bilqari'a. Lakini jamaa huku alfil malfil wama adraka malfil, mwendelezo hakuna, mwendelezo hakuna. Hata yakija maneno hayawi mazuri kama maneno ya Qur'an. Kwa Mtume akasema ashahru hakadha wa hakadha, ambao katika hadithi nyingine ikatafsiriwa sasa. Mtume akasema sisi ni umma tusiojua kuandika wala kuhesabu, hivyo mwezi uko hivi na hivi, kwa maana siku 29 au 30. Walmuradu bilhisabi huna Hisabu nujum wa tasyiruha. Na makusudio ya hisabu hapa, ndugu zanguni, kinachokusudiwa ni mahesabu ya nyota na sayari, yani zinavyotembea. Kuna watu wana miandamo yao wanatizama hivyo. Kama akhbara Ibn Hajar rahimahullah, kama alivyoeleza Al-Hafidh Ibn Hajar, Allah amrahamu. Swali la pili, tumeona hili la kwanza haifai, sisi hatutakiwi, sisi tumeambiwa tuangalie mwezi kwa kufunga na kwa kufungua pia tutizame nini mwezi. Ukionekana tufunge, ukionekana tufanye nini? Tufungue, sio tuhesabu hapa mwezi utakuwa umeisha. La. Swali la pili, hal yajuzu al-i'timadu fi bad'i sawm wa nihayatihi ala al-hisabi al-falaki au la budda min ru'yati al-hilal? Je, inafaa kwetu kuegemea katika kuanza kwetu kufunga, inafaa kuegemea au kuzingatia mahesabu ya anga? Mahesabu ya nini? Ya anga katika kuanza kwetu saumu na kumaliza kwetu, au lazima tuone mwezi? Au lazima tuone mwezi? Swali la msingi sana hili, swali la msingi sana. Juzi juzi ulikuja mtihani mmoja, jamaa aliniuliza swali, tulikuwa tunazungumza, akanambia umesikia bwana, akataja moja kati ya miji hapa, si vizuri mimi wala sitaki kuitaja. Akasema umesikia zimeletwa mashine za kutizamia mwezi? Sawa. Watu wanashindwa kutofautisha baina ya mashine ya kutizamia mwezi, umeelewa, na kutizama au kuzingatia nini, mahesabu ya anga. Zile mashine zinatusaidia tu kufanya nini? Kutizama. Zinatafuta hata kama mwezi umejificha, zitafanya nini? Zitaonesha. Ni sawa sawa, mimi ninavaa miwani leo, navaa kwa nini? Ili nione vizuri, sio? Kwa maana nina uhafifu wa kutizama. Sasa hii miwani hii nitakachokiona ndo kile kile lau kama angelikuwa mtu hakuvaa miwani. Mnanielewa vizuri? Lakini ni tofauti na hiki tunachokisema sasa, kwa sababu tulibishana mpaka akaambia mbona Saudia wanafanya? Akaambia Saudia si nini, si kwamba kila wanachokifanya Saudia ni sahihi, wala usiwe na akili hizo kwamba wale ni binadamu kama sisi. Kuna wakati wanaweza wakapatia, kuna wakati wanaweza wakakosea. Wale wanatafuta mwezi, hawakadirii mwandamo wa mwezi. Sisi tunachokisema hapa ni kukadiria mwandamo wa nini? Wa mwezi, kwa kupitia elimu ya anga au mahesabu kwamba nyota hii na hii na hii na hii hivi, sayari hii ikiwa hapa basi mwezi umeandama, sayari hii ikiwa hapa mwezi hujaandama. Hiki ndio tunachokisema sisi hapa, na wala si kuchukua darubini kutafuta nini? Kutafuta mwezi. Qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, idha raaitumuhu fasumu, idha raaitumuhu fasumu, mtakapouona mwezi basi fungeni. Wa idha raaitumuhu faaftiru, na mtakapoutizama mwezi, yani mtakapouona mwezi basi fungueni. Fa in ghumma alaikum, ikiwa mutazibwa, mutazongwa ninyi kutokana na sababu mbalimbali zinaweza kupatikana, mvua, moshi mkali, sio? Lakini pia anga kuchafuka, mawingu, mkashindwa kuona mwezi, fa akmilul iddata 30, kamilisheni idadi ambayo idadi inayokusudiwa hapa ni masiku mangapi? 30. Na wala wakaribisha waambiwe wapite huko. Fa akmilu al-idda, kamilisheni idadi, kwa maana masiku 30. Na sisi tumesema katika Uislamu tuna siku 30 au 29. Hatuna 31 wala 28. Sasa mantiki katika hii hadithi ni nini? Wanasema wanasheria, fajaala sallallahu alayhi wasallam as-sawma lithubuti ru'yati hilali shahri Ramadhana. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama akajalia kuthibiti saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuthibiti kuonekana kwa nini? Kwa mwezi. Zingatieni jamani, kuthibiti. Hapa ndipo tunapopatiana tabu Waislamu. Kuthibiti kuonekanwa kwa nini? Kwa mwezi. Si lazima paka wewe uone. Yawezekana tu akaona mwingine, wewe Uislamu unakutaka uthibitishe, je, yule kaona au hawa wameona? Waliftara minhu lithubuti ru'yati hilali Shawwal. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akajalia pia kufungua, kumalizika kwa saumu kuwe kunapatikana pia kwa kuthibiti kuonekana au muandamo wa nini? Wa mwezi wa Shawwal. Walam yarbit dhalik bihisabi nujumi wa sairi alkawakib. Na wala Mtume sallallahu alayhi wasallama hakulifungamanisha jambo hili la kuanza saumu au kumalizika saumu kwa kutizama mahesabu ya nyota au mwendo wa sayari. Mtume hakututaka hivyo, kwa sababu sisi aghlabu yetu, hebu niambie, alioko kijijini kule, hakunaga redio wala hakuna redio inayoshika, atafunga vipi yule? Ha? Atafunga vipi? Ndio maana Mtume akatupa njia ambayo itamsaidia na itakuwa msaada kwa kila mmoja wetu, kwa kila mmoja wetu. Na hivyo hivyo wewe ukileta hoja ya kusema lazima kila mtu aone, tutakwambia pia Uislamu haukutufundisha hivyo, kwa sababu tupo katika sisi Waislamu baadhi yetu ni walemavu, sio? Wapo vipofu, atauona lini mwezi huyu? Ina maana hatafunga maisha yake yote, hatakiwa kufunga. Kwa huyu atathibitisha mwezi kupitia wenzake, atathibitisha mwezi kupitia wenzake. Kiziwi ataona, kipofu atasikia. Wa ala hadha jara al-amalu zamana an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na kwa mfumo huu ndivyo ilivyokuwa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa zamana al-khulafa ar-rashidin, lakini pia katika zama pia za makhalifa waongofu, wal aima al-arba, na maimamu wanne. Hapa pia Waislamu waelewe kitu kimoja. Wengi tumekariri madhhabu ni manne, lakini sio kweli. Hawa maimamu wanne wamepata umashuhuri tu: Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa. Hawa wamepata nini? Umashuhuri tu, ndio madhhabu, ndio ashharul madhahib, lakini haina maana kwamba eti madhhabu ya kifiki ni manne, la, bali kuna wanaochuoni wanaosema madhhabu ni zaidi ya 26. Mpaka Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha alikuwa na madhhabu yake, alikuwa na madhhabu yake, Abdullah ibn Abbas na wengine katika masahaba. Sasa nini nachokilenga hapa? Usije ukaona kitu hakiko kwa Abu Hanifa, hakiko kwa Imamu Malik, hakiko kwa Imamu Ahmad, hakiko kwa Imamu Shafi'i, ukafanya nini? Ukasema hakipo. Huo ni uvivu. Huo ni nini? Ni uvivu jamani. Kwa hiyo lakini turudi katika msingi wetu wa mazungumzo kwamba utaratibu huu wa kutotizama mwendo wa sayari wala nyota Ndio utaratibu waliokuwa nao masahaba, ndio utaratibu aliokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio utaratibu pia waliokuwa wakiutumia maimamu wetu wanne, kwamba walikuwa hawafungi isipokuwa kwa kuonekana mwezi, hawafungui isipokuwa kwa kuonekana nini? Mwezi. Walikuwa hawatizami nyota hii ikiwa hapa na hii ikiwa hapa, mwezi umeandama, walikuwa hawafanyi hivyo. Kauli hii na hii fatwa ilitolewa hapo kabla na jopo la kudumu Allajna Addaima lilbuhuthi alilmiya waliftah, jopo la kudumu. Jopo hili kazi yake ni nini? Kufanya tafiti mbalimbali za kielimu na kutoa fatwa mbalimbali za kinini, za kielimu. Na mpaka leo lipo jopo hili, wanakufa tu hawa wanaingia hawa, wanakufa hawa wanaingia hawa. Na ndio kauli ya Alimamu Ibn Uthaymin katika wanawachuoni wa zama zetu rahimahullah. Swali la tatu katika ujubu tahari alhilal, kutafuta mwezi, wajibu wa kutafuta mwezi ambao ni katika mambo ambayo ni wajibu katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Idha hala duna hilali ramadhana ghaimun wa ghairu dhalika fakaifa alamalu, fakaifa alamalu, pindi huo mwandamo wa mwezi utakapozongwa na kuzungukwa na kuzibwa ima na mawingu au vinginevyo visivyokuwa mawingu kama moshi tulivyosema, naelewa, mvua kubwa ikanyesha, hatuwezi kutoka kutizama mwezi kwenye mvua, upepo mkali, vumbi kali likatimka, siku hiyo tukaamka ni vumbi tu, na ndio yaumu shak, na ndio siku ambayo tunatafuta mwandamo wa mwezi. Tukaamka hapa ni vumbi, kimbunga kikali, mvua kubwa, mawingu yametanda, giza, mwezi ule mwandamo wa mwezi tukashindwa kuuona, tukashindwa kuuona. Vipi tunatakiwa kufanya? Ni kitu gani tutafanya? Anasema hadhihi almas'alatu fiha khilafu baina ahli alilm. Masala haya ndugu zanguni, au jambo hili ni miongoni mwa mambo ambayo wanawachuoni wametofautiana, ni katika mambo ambayo yaliyotofautianwa. Sasa kama wanawachuoni wametofautiana, wanatuambia nini? Wanatuambia nini? Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza, almashhur inda alhanabila, ambao ni kauli mashuhuri kwa wanawachuoni wa madhhabu ya Kihanabila, yani Imamu Ahmad ibn Hanbal Allahu yarhamu. Wao wanasema nini? Alwujub, ay wujubu saum. Wao wanaona tutakapokuwa hatukuona mwandamo wa mwezi, hatukuona mwandamo wa mwezi kwa sababu ya mawingu au mvua au vumbi au kadha, ni wajibu sisi kufunga, ni wajibu sisi kufunga. Wa huwa qaulu Ibn Taymiyyah, wa huwa qaulu Ibn Taymiyyah, na ndio kauli ya Ibn Taymiyyah. Wa riwayatin an Ahmad, na ndio riwaya pia ni sehemu katika riwaya za Imamu Ahmad. Lakini pia wa Umar ibn al-Khattab, na ndio kauli ya Umar ibn al-Khattab. Wa Abi Huraira, na ndio kauli pia ya Abu Huraira. Wa daliluhum huwa, na dalili yao ni hii hapa ifuatayo. Hawa wanaosema mwandamo wa mwezi utakapozibwa na mawingu tukashindwa kuuona, si tukashindwa kuona kwa sababu haujaandama. Tofautisha na hapa, tuwe makini, tofautisheni. Anga safi kabisa, hakuna sababu yoyote ambayo inaweza kupelekea si tusiuone mwezi, alafu hatukuuona. Ili tofautisha. Alafu siku hiyo paamke anga sio safi. Hii ndo tunaoizungumza sisi, mnanielewa? Nilisema sehemu iliyopita, si hutuba hii, mnaruhusiwa Hata kunyoosha mkono sijaelewa hapo, tusiende mbele. Sasa madhhabu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, wao wanasema ni wajibu. Dalili yao ni hii hapa, wanasema idha raaitumuhu fasumu. Mtume alisema hivi sallallahu alayhi wasallam, mtakapouona mwezi fungeni. Wa idha raaitumuhu faaftiru, na mtakapouona mwezi, na mtakapouona mwezi, na mtakapouona mwezi fungueni. Kachukua yale maji wagee. Fa in ghumma alaikum, fa in ghumma alaikum, ikiwa mutazongwa ninyi mukashindwa kuona mwezi, faqdiru lahu, basi ukadirieni. Hapa pakapatikana mzozo kwa wanawachuoni, tuukadirie vipi maana yake? Wapo waliosema tuukadirie kwa maana haujaandama. Wapo waliosema tuukadirie kwa maana umeandama. Kwa hiyo sisi ni wajibu kufunga, Mtume ametuambia tuukadirie. Washahidu anna ibn Umara rawi alhadith yufassiruhu bifi'lihi kana yasumu 30 ma'a al-ighmam, kana yasumu 30 ma'a al-ighmam. Na ushahidi juu ya hilo ni kwamba Ibn Umar ambaye ni mpokezi wa hadithi, yeye anaitafsiri hadithi hii kwa vitendo. Alikuwa akifunga siku 30 pamoja na nini? Na mawingu, sio yani mwezi ukiwa umefanya nini, umezongwa, ni hukuonekana, funga siku 30. Hiyo ni kauli ya kwanza. Alqaulu thani, kauli ya pili, wa huwa qaulu jumhuri ahli alilm, na ndiyo kauli ya jopo la wanawachuoni, annahu yajibu ikmalu Sha'bana 30 yauma. Wao wanasema litakapotokea tukio hilo au hali hiyo, ni wajibu kukamilisha mwezi wa Shaaban siku 30. Ni wajibu kukamilisha mwezi wa Shaaban siku 30. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallama, kutokana na kauli yake Mtume aliposema ashahru 29 laila, ashahru 29 laila, mwezi ni siku 29, mwezi ni siku 20 mpaka tuone mwezi, na tunapomaliza tutaki kumaliza mpaka tuone mwezi. Man sama yauma shakki, atakayefunga siku ya shaka, faqad asa Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika atakuwa amemuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ndio kauli yenye nguvu kwa Imamu Shaukani na al-Imam Ibn Uthaymin na wanaochuoni wengineo. Walakin sasa hii ndo pointi, zingatieni pia. Hapa tumeona katika jambo hili wanaochuoni wamegawanyika katika pande mbili, lakini sasa tutakapokuwa sisi tuna kiongozi katika eneo letu, kiongozi wa Waislamu, kiongozi huyo yeye akaona rai tofauti, tupo ndo anasema walakin idha raa al-imamu wujuba saumin hadha al-yawm wa amara an-nasa bisiyamihi fa innahu la yunabadhu. Lakini kiongozi wa eneo hilo husika atakapoona uwajibu wa saumu ya hii siku, kwamba hatujauona mwandamo wa mwezi, Lakini kiongozi akasema nataka Waislamu wote kesho swaumu waanze kufunga, na waamrisha Waislamu wote waanze kufunga kesho katika eneo lake husika, nchi yake husika, sio? Kiongozi huyu sheria inasema hapingwi, hatakiwi kupingwa. Sasa swali litakuja, shekhe, unasemaje tusimpinge wakati Mtume katwambia tufunge kwa kuonekana mwezi na tufungue kwa kuonekana mwezi? Hapa wanasheria wanakuambia jambo hili sasa litatoka kwenye kuonekana mwezi na kutoonekana mwezi. Jambo litakuja hapa ni kwa kiongozi. Sasa dhamana inakuwa kwa nani jamani? Kwa kiongozi. Ndo mwaka jana pia niliwahi kulisema hili nikakwambieni kuna wakati tunaweza tukaanza kufunga sasa sio kwa kutizama mwezi. Inaweza ikatokea kiongozi akatupa amri tukafanya nini? Tukaanza kufunga. Lakini yule ambaye ataona kwamba mimi sianzi kufunga mpaka nione mwezi kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, sheria inamwambia hatotakiwa kudhihirisha kule kutofunga kwake mbele ya kiongozi. Yeye atabakia atukutie yeye mwenyewe, asifunge, aanze kivyake vyake, na wala asitoke kumshawishi mwingine, asitoke kumshawishi mwingine. Anatakiwa kufanya nini? Wa innama yuftiru sirran, ilivyo yeye atatakiwa kufungua, yani hatofunga na atakula mchana kisirisiri. Wal mas'alatu, na masala huna hapa, lam yathbut fiha dukhulu shahr, itakuwa ni kwamba yeye amefanya hivyo kwa sababu hakuja thibiti kuonekana kwa nini? Kwa mwezi. Amma lau hakama waliyul amri bidukhuli shahri fasawm wajib, ama atakapohukumu sasa kiongozi kwamba jamani, natoa tangazo kwamba mwezi umeandama, mwezi wa Ramadhani watu watakao anze kufunga kesho, hapo kufunga itakuwa ni nini? Ni wajibu. Ndio nikakwambieni jambo hapo litakuwa manutun ala waliyil amr, si tena kutizama mwezi umeonekana au haukuonekana. Kauli nyingine ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema Umair ibn Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, anasema hadathani umumati min al-ansar, walinihadithia mimi ami zangu katika wenyeji wa Madina, min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, katika masahaba wa Mtume sala na salamu ziwe juu yake. Qalu, wakasema, walinihadithia mimi kwa maana wakasema, anasema ughmiya alaina hilalu Shawwal, ulitugubikia sisi muandamo wa mwezi wa Shaabani, uligubikwa katika zama zetu, hatukuuona, ulizibwa. Fa asbahna siyaman, tukaamka hali ya kuwa tumefunga. Fajaa rakbun min akhiri nahari, ukaja msafara wa watu mwishoni mwa mchana, yani jua linakaribia kuchwea. Fashahidu inda nabii sallallahu alayhi wasallam, wakatoa ushahidi mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, annahum raau alhilala bil ams, kwamba wao wameuona mwezi jana. Tizama tukio hili, yani Mtume na masahaba zake wameamka wamefunga, alafu jamaa hawa wakaja mwishoni huko jua linakaribia kuchea, akamwambia vipi nyie mmefunga? Mtume, si tumeuona mwezi jana. Na wakatoa ushahidi. Fa amarahum Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam an yuftiru, Mtume akawaamrisha masahaba zake wafungue, wa an yakhruju ila idihim min alghadi, na watoke waende kuswali idi yao kesho, na watoke wakaswali idi kesho. Rawahu Ahmad.
Hadithi hii ameipokea Imamu Ahmad. Kauli hii ndiyo kauli ya Imamu Abu Hanifa fil mashhur wal Hanabila wa akthari al-Malikiyya, na ndio kauli ya wengi katika madhhabi ya Imam Malik na riwaya katika riwaya za Imamu Shafi'i na Ibn Qudama, warajahahu Ibn Taymiyyah bal nasabahu ila al-jumhur. Fahaulai alqaum ra'au alhilala fi ghairi almadina wa ma'a dhalika amila ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam bishahadatihim. Hawa watu ukitizama waliuona mwezi nje ya mji wa Madina, lakini pamoja na hivyo Mtume akakubali nini? Ushahidi wao. Tupo jamani? Ndugu zanguni, watakapouona mwezi watu wa mji fulani, watu wa mji fulani au nchi fulani, je, sisi katika nchi nyinginezo ambazo hatukuuona tunatakiwa kufunga au tusubirie wa kwetu? Kabla sijajibu swali hili, najenga msingi hapa madhubuti. Ukitaka siku zote kujitoa katika gagaziko lolote, hasa katika tafiti za kielimu, usiwe na msimamo wako kwanza. We jitoe, usiwe upande wowote. Na mimi hapa nawataka mjitoe, msiwe upande wowote. Suala hili japo nitalieleza kwa ufupi sana, kwa sababu yanaelezwa kila mwaka haya. Jambo hili ndugu zanguni, wanawachuoni wametofautiana. Wanawachuoni wametofautiana, na kutofautiana kwao kumepatikana ndugu zanguni kutokana na hadithi ya Kuraib, ambao ni tukio lilitokea katika zama za masahaba. Lakini kiufupi jambo hili wanawachuoni wametofautiana katika sura mbili. Moja, kauli ya kwanza, wao wanasema idha raa ahlu baladin alhilala lazima jamia almuslimina saum. Wao wanaona kwamba watakapouona mwezi watu wa nchi fulani, maadamu tu ni Waislamu kama hawa Waislamu katika nchi nyinginezo, basi Waislamu wote watatakiwa kufanya nini? Watatakiwa kufunga. Hii ni kauli ya kwanza, na kauli yao na msingi wao ni kwamba Mtume alisema hivi, fungeni kwa kuonekanwa mwezi na fungueni kwa kuonekanwa mwezi, sio fungeni kwa kuona ninyi mwezi, kila mtu mmoja. Mnaelewa hoja yao kwamba Mtume alikusudia kuonekanwa kwa mwezi, na hapa mwezi umefanya nini? Umeonekana, na haitulazimu kila mmoja auone. Qalu falkhitabu amun lilumma, wakasema hivyo masemezo hapa yanaenea kwa umma mzima. Na hadithi ya pili katika dalili zao ni hadithi tuliotoka kuisoma hivi punde, kwamba Mtume ameamka amefunga, lakini wamekuja watu karibia jua linachwea, Mtume wakatoa ushahidi, tumeuona mwezi tena nje na mji wa Madina, umeelewa? Mtume akawaamrisha watu wafungue na waswali Idi kesho. Kauli ya pili wanasema nini? Wanasema wa huwa alqaulu sahih, na hii ndiyo kauli yenye nguvu na sahihi. Kauli ya pili inasema hivi, hii ni kwa madhhabu ya Kishafi wa riwaya lilhanabila, na ni mapokezi pia kwa nani? Kwa Hanabila, madhhabu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, kuna riwaya ipo wa riwaya lilhanafiya, lakini pia ndio baadhi ya mapokezi yaliokuja kwa madhhabu ya Imamu Abu Hanifa. Wao wanasema nini? Annahu bihasabil matali, annahu bihasabil matali, kwamba hapa jamani yatazingatiwa machomozo ya nchi hizo.
Kwamba kama nchi hii na hii majira yao ni sawa, basi nchi hii mwezi ukiandama, basi zile nchi ambazo majira yao ni sawa sawa na nchi hiyo, wao watatakiwa kufanya nini? Kufunga au kufungua, kwa sababu hawa hawatokuwa wanasubiri mwandamo wa mwezi tena, kwa sababu hata kama ukitokezea kesho yake litakuwa ni mwezi kubwa sana, utakuwa ni mwezi mkubwa. Narudia tena, kauli ya pili nasema hivi, wao wanakataa kauli ya kwanza kwamba ikionekana katika mji fulani si lazima miji yote tufunge, ila tutazingatia hawa ambao mwezi umeonekana kwao na nchi hizi ambazo zinazunguka, je, machomozo yao ni mamoja? Wako wapi wa kusoma hapa? Kuna ile mistari miwili inaitwa nini kwenye jiografia? Lat nini? Hivyo hivyo. Hiyo mistari ikiwa mfano nitatolea Saudia ambayo ni nchi ambayo tunakuwa nayo tunazozana sana. Ukiangalia sisi na Saudia, hiyo mistari yetu ni sawa sawa, hasa katika hii mikoa ya pwani, Dar es Salaam, Morogoro ndo kabisa, yaani tunapishana kidogo sana. Kwa hiyo mathalan ukionekana Tanzania, kwa kauli hii Saudia na wao wanatakiwa wafanye nini? Wafungue au wafunge. Na wao kule hivyo hivyo kwetu. Kwa kauli hii, mimi hapa simsemei mufti wala simsemei nani, mimi nafundisha dini. Mimi nafundisha dini, sifundishi msimamo hapa. Hii ndo makusudio na hii ndo sheria. Wala siwakilishi taasisi yoyote jamani. Mimi sina taasisi. Wayutabaru biikhtilafi almatali, wayutabaru biikhtilafi almatali. Kwa hiyo kutakuwa kunazingatiwa umoja wa machomozo na utofauti wa nini? Wa machomozo. Kwa kama nchi na hii ni tofauti, basi ukiandama huku hawa si lazima kwao kufanya nini? Wasubirie mwezi wao. Lakini kama ni wamoja, kwa kauli hii kwamba hawa wafanye nini? Na kama wako pamoja machomozo yao, basi wafanye nini? Yani majira yao. Tayib. Wa huwa alladhi ikhtarahu al-Imam an-Nawawi, na hii ndio kauli pia aliyoichagua Imamu an-Nawawi, mwanawachuoni mkubwa katika wanawachuoni wa madhhabu ya Kishafi. Qala Imamu an-Nawawi amesema, fasahihu i'tibaru al-matali, iliyo sahihi ni kuzingatia machomozo. Yani nchi hii na hii kama machomozo yao ni mamoja, macho yao ni mamoja, basi ukionekana huku na hawa tabidi wafanye nini? Wafanye hivyo. Warajaahu al-Imam Ibn Uthaymeen, Imam Ibn Uthaymeen pia akairejehesha kauli hii rahimahullah, wa aqarrahu al-allamatu Muhammadul Imam. Lakini pia katika kitabu nilichokitumia katika kuandaa nani hizi ni Mudhakiratu Ahkami Siyam, abo Mudhakira fi Ahkami Siyam kama sijakosea, au sharhu yake Badru Tamam. Kitabu hiki kimetungwa na mwanawachuoni katika wanawachuoni wa Yaman, mwanawachuoni katika wanawachuoni wa Yaman, na huyu Muhammadul Imam ni katika wanawachuoni wa nchi hiyo, nadhani yuko hai kama sijakosea mpaka sasa. Wastadallu bihadithi Kuraib, na hawa wakastadili na hadithi ya nani? Ya Kuraib, wa nahwihi, na mfano wake. Lakini lile jopo tulilolisema mwanzo la tafiti za kielimu la kudumu na fatwa za kielimu mbalimbali, wao walishasema maneno toka zamani, na hili ndilo Waislamu wa Tanzania wanatakiwa walizingatie pia hili, walizingatie hili. Wanasema nini? Qala ba'dhu, wanasema qad madha ala dhuhuri hadha ad-dini 14 qarnan, tokea kudhihiri hii dini ya Uislamu zimeshapita mpaka sasa karne 14 na zaidi. La na'lamu minha fatratan, la na'lamu minha fatratan, hatujui wala hatujawahi kutambua eti kuna kipindi jara fiha tauhidul ummati lislamia ala ru'yatin wahida, eti umma wa Kiislamu wote walikubaliana juu ya muandamo mmoja. Tokea kudhihiri kwa dini hii zimeshapita karne ngapi? 14, watu wakitofautiana, watu wakitofautiana. Tupo jamani? Nadhani hilo litakuwa paka hapo, tukomee hapo, isije kaonekana mimi nasemea upande fulani. Mimi nimekuelezeni mambo mawili. Kauli ya kwanza wao wanaona uwajibu, kauli ya pili wanaona sivyo hivyo. Tutatizama machweo na nini na machomozo. Kama ni mamoja wao wanaona hivyo, na kama ni tofauti wanaunga mkono, kila mtu afunge kivyake, kila mtu afunge kivyake. Kam yakfi min ashuhudi ala ru'yati hilali shahri Ramadhana. Sasa tumeona hapa kumbe jambo hili linahitaji uthibitisho, jambo hili linahitaji uthibitisho. Sasa ni mashahidi wangapi wanatakiwa wawepo ili ushahidi wa kuonekanwa mwezi uchukuliwe? Jambo hili linahitaji mashahidi wangapi? Haya ni masala pia wanawachuoni wametofautiana. Kauli ya kwanza wao wanasema la budda min shahidaini, lazima mashahidi wawili. Wastadallu biadillatin minha, na wakatolea hoja kwa dalili zifuatazo. Miongoni mwa hizo dalili ni kaulu nabii sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume sala na salamu ziwe juu yake. Anasema huyu mmoja kati ya masahaba anasema nini? Anahadithia kisa. Khataba Abdurrahman ibn Yazida ibn al-Khattab fi al-yawmi alladhi yushakku fihi, alitoa khutba Abdurrahman ibn Yazida ibn al-Khattab katika siku ambayo ni siku ya shaka. Faqala, akasema, ala, tambueni, inni jalastu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika mimi nilipata bahati ya kuketi na masahaba wa mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake. Wasaaltuhum, na nikawauliza, ala wa innahum haddathuni, tambueni jamani, hakika wao walinisimulia mimi, anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mtume sala na salamu ziwe juu yake amesema, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekanwa mwezi, wa aftiru liruyatihi, na fungueni kwa kuonekanwa mwezi, wa ansiku laha, na tekelezeni ibada zenu kwa msingi huo, maana ibada ya hija. Fa in ghumma alaikum, ikiwa mutazibwa ninyi, kutapatikana vizuizi vya kukupelekeeni kutokuona mwezi, fa atimmu 30, basi kamilisheni 30. Kisha anasema wa in shahida shahidani muslimani, na ikiwa watakushuhudilieni ninyi mashahidi wawili Waislamu wawili, fasumu wa aftiru, basi fungeni na fungueni kwa ushahidi wao huo wawili, yani mashahidi wawili. Lakini kwa masikitiko makubwa hadithi ni dhaifu, hadithi ni dhaifu. Kwa hiyo hawa wanaosema mashahidi wawili, hoja yao hii ni dhaifu. Kinyume chake kauli hii haifai, Kauli hii haifai. Ndio maana utakuta Al-Hafidh Ibn Hajar kwenye kitabu chake mathalan Bulughul Maram atakuletea mlango wote utakuta hadithi zote dhaifu. Kaleta mlango kaandika kabisa, lakini hadithi chini zote dhaifu. Maana yake nini? Anataka kukufahamisha kwamba jambo hili halifai, jambo hili halifai. Na hii ni namna ambao waliitumia pia wanawachuoni mbalimbali. Kauli ya pili, wao wanasema nini katika ushahidi? Qalu yakfi fi dhalika ru'yati shahidin wahidin. Wao wanasema hapana, sio lazima mashahidi wawili, yafaa hata shahidi mmoja. Akiona mwezi mtu mmoja tu yafaa ushahidi wake. Na dalili yao ni hadithi ya Ibn Umar, anasema taraa annasu alhilala, taraa annasu alhilala, watu walioneshana mwezi. Atarai katika Kiarabu ni ile ule ule, na ukasema ule pale yule, hiyo kwamba watu wengi walioneshana nini? Mwezi. Taraa annasu alhilala fa akhbartu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, mimi nikaenda peke yangu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama nikamweleza anni raaituhu, kwamba mimi nimeuona mwezi. Fasamahu, Mtume akafunga. Wa amara nnasa bisiyamihi, na akawaeleza watu na akawaamrisha watu kufanya nini? Kufunga. Hapa kaenda Ibn Umar peke yake. Kauli nyingine pia katika kukazia hapo hapo, anasema Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, anasema jaa arabiyun. Sikiliza, unaweza ukasema walau Abdullah bin Umar alikuwa ni mtu wa mjini si wa kijijini na nini hivyo, na alikuwa anafahamika, Mtume anamjua. Hii ya pili sasa, huyu mtu Mtume alikuwa amjui, katoka shambani huko. Jaa arabiyun, alikuja bedui mmoja, ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqal, kwa Mtume wa Allah, kisha akasema inni raaitu alhilala, ewe Mtume wa Allah, hakika mimi nimeuona mwezi mwandamo. Qala al-Hasan fi hadithihi, asema al-Hasan katika hadithi yake, yani Ramadhan, kwa maana akikusudia mwandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Faqala, Mtume akasema, atashhadu an la ilaha illa Allah, we bwana wewe unenipa hizi habari, washuhudilia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah? Qala na'am. Yule bwana akasema naam, ndio mimi nashuhudilia hivyo. Qala, Mtume akamwambia, atakamuuliza tena, atashhadu anna Muhammadan rasulullah, washuhudilia ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Allah? Qala na'am, ndio. Qala, Mtume akasema ya Bilal, akamwamrisha Bilal sasa, ewe Bilal, adhim fi nnasi falyasumu ghadan, watangazie watu kesho wafunge, watangazie watu kesho wafunge. Tizama, ya Bilal adhim fi nnasi falyasumu ghadan, ewe Bilal watangazie watu wafunge kesho. Tunaenda mapumziko mafupi insha Allahu taala. Kipindi cha pili tutakuja kuanzia jambo la pili katika mambo ambayo ni wajibu katika nyajibu za saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nayo ni ujubu al-imsak, wajibu wa kujizuilia. Na hii ndiyo nadharia na ndiyo moyo wa saumu, yani kujizuilia na vile vyote ambavyo sheria imetutaka tunapofunga tuwe tumejizuia navyo. Wa ila liqa.